Halo, shalom, habari za leo. Niko kazini hapa, nashona mahema, mtumishi wa Mungu hapa. Lakini najua kwamba leo tarehe 24, kuanzia jana yani tarehe 23 Septemba, yuko mtumishi wa Mungu pale Afrika Kusini. Mchungaji anaitwa Pastor Joshua Mahekela. Mtumishi wa Mungu pale Afrika Kusini. Alitabiri, ni nabii ambaye anaonekana kwamba nabii, ni nabii. Anajitangaza hivyo katika mitandao ya kijamii kwamba ni nabii wa viwango vya hali ya juu. So alitabiri akasema kwamba alionyeshwa, ameongea na Mungu, ameongea na Bwana Yesu kwamba tarehe 23 na tarehe 24 ni siku za kunyakuliwa kwa kanisa. Joshua Mahekela huyo mtumishi wa Mungu pale Afrika Kusini atabiri hivyo kwamba Septemba tarehe 23 ama tarehe 24 ni siku za kunyakuliwa, ni tarehe ya kunyakuliwa kwa kanisa la Bwana. Watu wote duniani waliomwamini Bwana Yesu watanyakuliwa. Kwa hiyo katika mitandao ya kijamii watu wengi wamelitarajia hili. Nadhani kuwapo waliokuwa wamejiandaa kwa ajili ya unyakuo, kwa sababu yule bwana nabii wa Mungu. Kwa hiyo kuna waliopata hofu hiyo wakimsubiri Bwana Yesu. Lakini inawezekana wewe kulijua hili. Hebu ingia kwenye mitandao, kalitafute, utaliona. Joshua Mahekela, Afrika Kusini. Imeleta rapsha kidogo kwa watu wengi, na si Afrika Kusini tu. Unajua mitandao ya kijamii hii inaenda sehemu kubwa na sehemu za mbali sana. Kwa hiyo watu wengi wamepata hamaki kidogo wakimsubiri Bwana Yesu. Sasa tarehe 23 imepita, leo ni tarehe 24. Bado watu wanamsubiria Bwana Yesu kama Joshua alivyotabiri. Lakini mimi kama daktari ndio na mtumishi wa Mungu, daktari na mtumishi wa Mungu, nikwambie kitu. Biblia, maandiko matakatifu hayajatuambia kitu cha namna hiyo. Maandiko matakatifu hayajasema kitu cha namna hiyo, kwamba Bwana Yesu atakuja tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. No, hapana. Maandiko matakatifu yanasema kwamba hakuna ajuaye siku wala saa wala dakika wala mwaka, ila Mungu tu. Na pengine anasema kwamba hata mwana wa Adamu mwenyewe hajui, which means itakuwa ghafla. Ni kweli kwamba siku ya unyakuo ipo kadi ya maandiko matakatifu, itakuwepo, sio kwamba ipo leo. Itakuwepo. Sio kwamba ni leo, itakuwepo, lakini hakuna ajuaye siku wala saa wala dakika. Sasa hawa ni manabii ambao wanaleta changamoto katika dunia. Wanaleta kuchanganya watu katika dunia. Nikutie moyo kwamba hakuna kitu cha namna hiyo. Fanya kazi, mimi niko kazini hapa. Shona mahema, rima, tafuta fedha ya halali, changamka, mtumikie Mungu. Hakuna ajuaye katika habari za kuja kwa mwana wa Adamu, hakuna ajuaye siku wala saa. Taarifa zote hizi ni za kubeza, ni za kudharau, ni za kudharau. Maandiko matakatifu hayajasema hivyo, hayajasema hivyo ya. Kwa hiyo leo ni tarehe 24, kuanzia jana 23 Septemba. Leo ni tarehe 24 sasa tunaelekea 25 Septemba. Lakini yule bwana Joshua sijajua sasa, sijajua akiona kwamba tukio halijatokea la unyakuo, sijajua labda ameandaa unyakuo wake mwenyewe, I don't know. Sijakawa bwana Kibwetele. Kuna mataifa fulani fulani walio kutokea watu wa namna hiyo, majina mbalimbali akiwemo Kibwetele. Nikisema Kibwetele tunaelewa, tunakumbuka. Wakawaandaa watu namna hiyo, lakini walivyoona kwamba walichokitabiri hakijatokea, waliweza kufanya matukio kuwaua watu. Be careful. Be careful. Namaanisha kwamba chukua tahadhari. Watasema Kristo yuko kule, yuko huku, yuko huku. Alisema mwenyewe Yesu kwamba msiende, msikubali, msiamini. Siku ya kuja kwa mwana wa Adamu itakuwa Itatokea kama umeme. Biblia inasema hivi, itatokea kama umeme utokeo mashariki kwenda magharibi. Kila jicho litamwona. Kila jicho litamwona. Kila jicho litamwona. Kwa hiyo kama ni umeme, basi maana yake itakuwa ni ghafla. Lakini hiyo ghafla haina tarehe wala siku wala dakika. Shalom. Kwa hiyo ndo hivyo. Fuatilia leo, ilikuwa ni siku tarajiwa ya Bwana Joshua Mahikela pale Afrika Kusini, nabii, kwamba unyakuo utokee. Labda utatokea, lakini sijui. Sio kwamba ni labda, hakuna kitu cha namna hiyo. Shalom. Mungu akubariki sana. Fanya kazi. Mungu anakupenda. Amani ya Bwana iko pamoja na wewe.